Shukuru.
Amen.
Amen.
Asante Yesu.
Mtu ampe Yesu kubwa makofi. Hapana. Na kiumbe kilio hai na kimpe Yesu shangwe na vigelegele na makofi. Wapi shangwe vigelegele kwa Yesu? Angalia, unaona mwenye apigi makofi, jua huyo ndiye anakuroga. Mwambie wivu ni ya nini bwana? Mwambie wivu ni ya nini, lazima leo nifunguliwe. Ambia wacha wivu. Piga makofi na shangwe vigelegele. Wapi shangwe vigelegele kwa Yesu? Wapi shangwe? Ai, haitoshi, haitoshi, haitoshi. Haitoshi. Bwana Yesu atukuzwe. Yesu simama na milima itetemeke. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Tingisha vitu vyako. Patia shangwe vigelegele. Nataka makaduli wako akasirike, ajinyonge na tishu.
Amen.
Kama si sasa hivi, masaa imefika ya wachawi kuaga na kuzikwa. Yeyote aliye kinyume na wewe, sema fire, sema fire, na kila wachawi wapigwe na roho ya mauti katika.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana Yesu tukuzwe.
Amen.
Shika hicho kiti ukiambia lazima leo tubarikiwe. Mwambie kiti lazima leo baraka zangu zinifikie. Tingisha hicho kiti, kiambie kwamba ukuwe moto kwa madhabahu ya kuzimu. Ninapoendelea kukaa hapa, zidi kuteketeza madhabahu inayonipinga, uwe kinyume na maadui katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nataka kusoma maandiko matakatifu kwa haraka. Tunaenda kujifundisha umuhimu wa dhabihu. Pigia chairman makofi, maana alianza msingi mzuri. Pigia chaledi tu makofi katika mahubiri yake. Kama una wivu, pigia chaledi makofi.
Angalia mtu wa wivu hawezi piga hii makofi, haezi.
Apige miungu ya kwao ikasirike, apige shosho akasirike. Patia Yesu shangwe vigelegele. Kama umekaa karibu na mtu ambaye apige makofi, tingize, mwambie jikaze, mwambie jikaze, mwambie jikaze, maana leo lazima ufunguliwe. Bwana Yesu tukuzwe. Ni mpango wa Roho, ni mpango wa Roho, ni mpango wa Roho, ni mpango wake sasa. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaenda kujifundisha kuhusu umuhimu wa dhabihu ama nguvu zilimo ndani ya dhabihu. Bwana Yesu atukuzwe. Dhabihu, kuna dhabihu ambayo ni sacrifice, kuna dhabihu ambayo ni tithe, kuna dhabihu ambayo ni sadaka, kuna sadaka ya kuteketezwa na kuna sadaka tu, na kuna sadaka ambayo ni sadaka. Bwana Yesu atukuzwe. Ndani ya sadaka tulijifundisha kuna sadaka ya amani, lakini naenda kuzungumza kuhusu tithe na kuhusu kitu kinaitwa sacrifice na kuna kitu kinaitwa sadaka. Bwana Yesu atukuzwe. Ya kuteketezwa tutajifunza wakati mwingine. Nataka nizungumze hizi vitu. Bwana Yesu atukuzwe. Sadaka na ndani yake ongeza maombi, kuhusu maombi. Jina la Yesu lipewe utukufu. Dhabihu ina umuhimu gani? Na kuna kitu kwa madhabahu. Nini maana ya madhabahu? Nataka kuzungumza kuhusu mtu ambaye aliyejenga madhabahu. Maana nilisikia Mungu ananiambia kwamba kuna watu wako so confusion sababu hawaelewi dhabihu, fungu la kumi, hawaelewi hizo vitu zote zina maana gani. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Kama kuna mtu amechelewa, mwangalie, mwambie pole, tumekula mkate mzuri asubuhi. Kitabu cha Isaya 53, kitabu cha Isaya, Isaya aliyepata kwa haraka 55, not 53, 55, kuanzia pale mstari wa 3.
Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi. Nami nitafanya nanyi agano la milele. Naam, rehema za Daudi zilizo imara. Angalieni, nimemweka kuwa shahidi kwa kabila za watu, kuwa kiongozi na jemedari kwa kabila za watu. Tazama, utaita taifa usilolijua na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia kwa sababu ya Bwana Mungu wako na kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, maana amekutukuza.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake.
Amen. Amen. Soma tena kitabu cha Isaya 65 kwa haraka haraka tena. Isaya 65.
Watu wasionitaka wanauliza habari zangu, nimeonekana na hao wasionitafuta, na niliambia taifa lisiloitwa kwa jina langu, nitazameni, nitazameni. Mchana kutwa nimewanyoshea mikono yangu watu walioiasi, watu waendao katika njia isiyo njema, wakifuata mawazo yao wenyewe, watu wanikasirishao mbele za uso wangu daima, wakitoa dhabihu katika bustani zao na kufukuza uvumba juu ya matofali, waketio kati ya makaburi na kulala katika mahali pao pasiri, walao nyama ya nguruwe na mchuzi wa vitu vinichukizavyo u katika vyombo vyao.
Achia hapo tena hiyo tu Isaya 56. Hebu ruka mstari wa tatu, anzia mstari wa tatu tena. Hiyo 50, 55, 65 mstari wa tatu.
Mstari wa tatu.
Aha.
Watu wanikasirishao mbele za uso wangu daima, wakitoa dhabihu katika bustani zao na kufukiza uvumba juu ya matofali. Niendelee. Nne.
Mm.